Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Supa TV? Ni siku nyingine tena Supa TV ilipo Dar es Salaam Young Africans nayo inawafikia. Tupo na Daudi Yanga maeneo ya Shekilango ambapo na yeye ataenda kuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na timu yake ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na mwendelezo wa ligi kuu. Daudi Yanga, mambo vipi?
Mambo salama.
Staili yako ya mavazi ya leo bwana ni tofauti sana, pengine mashabiki wajazoea kuona hivi. Leo kipi hasa, mabadiliko yapi mpaka amepelekea kuona hii style?
Kwanza kabisa naitwa Daudi Lwena almaarufu najulikana kwa jina la Daudi Yanga. Unaweza kaniita Shushushu wa Yesu, unaweza kaniita wa kunyumba, unaweza kaniita jina lolote kati ya hayo niliyokutajia. Kwa kweli inategemea siku unavaa nguo hizo unaenda wapi na unavaa nguo hizo unaenda wapi. Kwa hiyo kama leo kuna sehemu ambayo nilikuwa naenda kwa lazima nivae tofauti kidogo, ndio maana ukaona niko hivi.
Daudi Yanga, Dar es Salaam Young Africans ilipata mapumziko ya almost wiki mbili ambapo ligi kuu inaenda kurejea rasmi wiki ijayo siku ya Jumanne ambapo Yanga atamenyana na Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 1. Mwenendo wa timu yako kuanzia mwanzoni mwa ligi baada ya mechi mbili kuvuna alama 6, unaiona Yanga ikielekea katika hali gani? Morali ipi unaiona kabisa timu yako inaelekea katika mechi ya kesho kutwa siku ya Jumanne dhidi ya Azam?
Hiyo mechi ni ngumu kwa sababu kwa sasa hivi tukizungumza mpira wa Tanzania, mechi kubwa ndani ya Tanzania dabi ni Azam dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Azam. Hiyo ndo mechi kubwa kwa Tanzania kwa sasa, na ndo mechi ambayo itakuwa yani ni mechi ambayo ni mechi bora na ni mechi kubwa kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo hii mechi itakuwa ni ngumu, ila anayejipanga vizuri kuliko mwingine ataibuka na matokeo. Lakini mimi nizungumze kwa upande wetu kama Yanga, kwa sehemu katika mashabiki, kwa sababu mimi ni shabiki sio kiongozi, kwamba kwa upande wetu tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata matokeo ya alama 3 katika hiyo mechi ya tarehe 6. Tumejipanga vizuri, viongozi wamefanya usajili mzuri, wachezaji kama unavyoona wanaendelea na kufanya na mazoezi, maandalizi mazuri, na sisi tumejipanga vyema zaidi, ila mchezo utakuwa ni mgumu. Naamini Mwenyezi Mungu akituongoza vizuri tutaenda kuchukua point 3 dhidi ya Azam FC kwenye mechi hiyo ya dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Tanzania. Mechi zilizobaki ni mechi za kawaida kawaida, ndio hivyo.
Wewe kama shabiki, wewe kama mdau wa soka umeweza kuwa na Dar es Salaam Young Africans kwa ukaribu zaidi. Hivi sasa wamekuwa wakitafuta afisa habari wa timu ya Yanga, wamejitokeza watu wengi ikiwemo Jimmy Kindoki. Unalizungumziaje swala hili kwa upande wako wewe, ama ukipata nafasi ya kumchagua mtu ambaye unaona kabisa anakizi mahitaji yote ya pale Dar es Salaam Young Africans, anaweza kuisemea popote pale, ni nani unaweza kumpa nafasi hiyo?
Kwa etieti ambayo watu niliosikia walioomba, kwangu mimi Jimmy anafaa kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga kwa sababu nimesema Jimmy anafaa. Nimemfuatilia kidogo Jimmy Msindo, ni mtu ambaye tuko naye Yanga muda mrefu. Jimmy alianza kuipambania Yanga tangia kipindi kile Yanga la bakuli, ilikuwaga Yanga njaa kipindi kile ambako tulikuwa naye bega kwa bega. Na hilo jambo la kwanza, ni mwanachama wa Yanga, pia ni shabiki wa Yanga kama vile unavyoona, tena kindakindaki, sio kwamba ni wale mashabiki wanaofuata upepo kwamba Yanga ikiwa nzuri wanasema wako Yanga, lakini Yanga tukiwa na shida wanakuwa hatuwaoni kwenye Yanga. Kwa nafasi hiyo kwanza kabisa Jimmy. Alafu na sababu nyingine anasema Jimmy, kuna kipindi fulani nilifuatilia, kuna sehemu moja anafanya kazi kwenye media na amesomea masuala ya media na amesoma hadi elimu ya juu, mpaka elimu ya juu kabisa akasoma. Alafu ni mtu wa mpira na amesomea mpira vile vile na ni kocha vile vile, amesomea mambo ya ukocha. Tukiachana masuala ya habari, amesomea masuala ya habari na anafanya kazi kwenye kituo kimoja cha habari kikubwa tu hapa Tanzania, na sio kwa mwaka mmoja. Nimeanza kumfuatilia akifanya vipindi pale kwenye kile chombo cha habari, nadhani huu kama sikosei mwaka kama sio wa 7 wa 6 hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu wa mpira, ni mtu wa michezo na ni mtu wa Yanga kindakindaki. Na kwenye katiba ya Yanga, kwenye katiba yetu tunasema huwezi kufanya kazi Yanga wewe kama sio mwana Yanga, tena uwe mwanachama. Sasa yule alikuwa ni mwanachama toka enzi ya kadi zile za vitabu zile za zamani. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamfahamu ndani ya Yanga, ni Yanga kindakindaki.
Kwa hiyo kwa hao uliosemea au huyo wale na isitoshe huyo Jimmy nasemea, tukiangalia safu ya uongozi tulionao Yanga safari hii, kwa kweli tuna watu wa maana sana. Tukicheki pale tuna rais wa mpira Engineer Hersi, tuna makamu wa rais wa mtu wa mpira Arafat. Ni watu ambao wanajua mpira, wanajua siasa za soka la Tanzania, na ni watu wamesomea, tuseme wanaifahamu Yanga vizuri, tuko nao toka enzi za zamani, au viongozi nimesema, pamoja na wajumbe ambao tuliwachagua, kamati ya utendaji wengi tu ambao wako vizuri. Sasa tukirudi kwenye tasnia, kwenye kitengo cha media hapo, nadhani wenyewe mmeona kwenye kipindi ambacho Yanga akitambulisha wachezaji, mara nyingi mmeona zile video zinazotoka pale. Kwa hiyo kwenye kitengo cha media pia, kwenye mambo ya wapiga picha, mambo ya mahosti wale wanao hosti, wanaotengeneza zile grafa zile, wako vizuri sana. Wenyewe mmeona watu wengi wanajifunza kutoka kwetu. Hata Ulaya sasa hivi nimeona utambulisho wa baadhi wa wachezaji kutoka kwa watu wa Yanga, hasa kitengo cha media. Sasa tukirudi hapo hapo kwenye kitengo cha habari na masuala ya media, tuna watu kama Haji ambapo kwa sasa hivi kuna kamati ambayo imemfungia, lakini mimi niseme kwamba kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Tukiangalia kwenye kikosi cha uongozi wa juu pale Yanga, tukija kwenye kitengo cha media, chukulia mfano huku amekaa Haji Manara, pale amekaa Jimmy Kindoki. Afisa habari Jimmy Kindoki, afisa mhamasishaji na msemaji mkuu wa klabu ya Yanga Haji Manara. Yaani hapo niseme tu kwamba Simba itabidi watafute nchi ya kwenda kukaa, kwa sababu hapa Tanzania lazima tukimbie, na mimi naamini kabisa watakimbia kwa kikosi kile ambacho nakiona. Ukiangalia kikosi cha uongozi pale juu, ukija kuangalia kikosi hapa ndo ukaambiwa hapa yuko Haji, hapa yuko Jimmy.
Watakuwa patoshi.
Yani kama sabu unamtoa Ronaldo anaingia Messi, au anatoka Messi anaingia Ronaldo. Yani hapo na Makonde wanasema ukisimama nchale ukikaa nchale. Kwa wale wa Makonde
Yaani unaona kabisa kwamba combination ya Jimmy Kindoki na Haji Manara itakuwa ni combination ya aina gani?
hiyo ni combination inasema, hiyo tunasema unatoa utoi, ndio combination yake hiyo, kwa sababu Haji anapiga, Jimmy anapiga, afu wote wanapiga.
Kindoki anapiga.
Unajua Jimmy, tunaposema Jimmy Kindoki ni yule Jimmy Kindoki watu wamemzoea kwamba amekuwa muda mwingine anajichetua, vitu kama vile vinatokea, lakini tunapomzungumzia Jimmy Msindo anavaa kwenye ule uhalisia wa Jimmy Msindo. Unapoenda kwenye Jimmy Kindoki anasimama kama Jimmy Kindoki, lakini ndo yule yule. Unaona? Kwa hiyo tuseme combination hiyo hapo, ukija kurudisha combination ya wachezaji ndani ya uwanja, una Aziz Ki, una Bernard Morrison, una Fei Toto, una Yannick Bangala pale nyuma kidogo kati pale. Ukija pembeni huku, pembeni upande mwingine tuseme ukamweka mtu kama Jesus Moloko. Una mtu kama Tuisila Kisinda, na kuna beki ameandika barua kule upande wa pili anaomba kuachwa baada ya kusikia Kisinda karudi. Yule wenyewe mnajua spidi zake jinsi ilivyo. Sasa angalia wachezaji wale wa Yanga ambao wako pale ndani ya uwanja, halafu uje uunganishe na kamati ya kwenye masuala ya hamasa, kwenye kitengo cha habari kakao niliokutajia. Ukija kwenye uongozi wenyewe walivyokaa wale, nikwambie kitu, watu watatafuta pa kwenda kabisa, nakwambia wasipoenda Lebanon wataenda hata Iraq au Darfur. Hiyo mimi naamini kabisa upande wa pili watajipanga, na waombe Mungu. Na nimeona wengi wameanza, mimi nipo kwenye magrupu mengi sana ya masuala ya michezo, nipo kwenye magrupu ya watu wa Yanga tupu, nipo kwenye magrupu ya watu ambao viongozi wa mpira wa nchi, kwenye wale viongozi kwenye ile magrupu wako pia viongozi wa upande wa pili. Naona kabisa na wanaomba dua kwamba hiyo combination isitokee, lakini sisi Yanga ndio wenye kuchagua. Sema tu kwa sababu kwenye hii swala la ajira viongozi ndio wenye kuchagua, lakini viongozi nao ni Yanga, hawajawahi kutufelisha hata siku moja. Naamini kwamba watapata mtu sahihi na mambo yataenda sawa sawa.
Daudi Yanga, TK Master amerudi nyumbani.
Ndio.
Ulitarajia